Masauti.
Ndiyo mkuu.
Sasa nimekuita hapa. Dairani nilimwagiza kwa Kinyonga akamwangie na ikiwezekana amwangamize, lakini sasa alirudisha majibu tofauti. Sasa Kayogera na Kibakuri nikawaagiza nao pia kama mnavyojua wakamwangamize, nao waliniletea majibu tofauti. Sasa nimekuita hapa kwa jambo moja. Wewe ni mwanamke, unaweza ukamtega kivyovyote vile wewe na akaingia kingi ukammaliza.
Mkuu,
Ndio.
Umefanya maamuzi sahihi mkuu.
Safi sana.
Nitafanya kile ulichoniagiza mkuu. Mimi ni mwanamke.
Safi sana. Na imani trip hii Kinyonga Masauti tammaliza. Tupotee.
Pasta, naomba niombe. Pasta, ndio niombe pasta.
Imekuwa.
Ameteguka.
Ghafla hivi.
Eh. Naomba niombe.
Nauma sana.
Naomba niombe pasta. Niombe pasta.
Ah, ngoja kidogo nikuombee. Pole, pole sana sana. Ngoja nikuombee. Wewe dada wewe, mbona sikuelewi? Unahitaji maombi kweli au?
Acha ushamba.
Kwa unahitaji kitu gani kutoka kwangu?
Ha, pisi kama mimi hunitaki. Hivi una akili kweli wewe?
Sikiliza nikwambie. Hiyo michezo yenu nyinyi ni midogo sana kwangu. Sawa?
Kivipi?
Yaani mitego yenu hii ni midogo sana kwangu mimi. Kamwambie aliyekutuma. Hiyo michezo yako, michezo yake yeye anayowatuma watuma kwangu mimi ni midogo sana.
Mtego gani?
Sikiliza nikwambie. Mimi sitegeki, sawa? Kama kuna kitu unakihitaji mimi unahitaji kwangu, leo utakipata.
Mimi au wewe? Wewe ndio utakipata kutoka kwangu. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Sio pasta wa ukweli, kumbe ni pasta wa mchongo, au sio?
Ndio hivyo. Na kama ulikuwa haujui, leo ndio ujue.
Unadanganya watu mitaani.
Ndio hivyo. Sasa leo umeingia cha kike.
Sio mimi. Wewe ndio umeingia cha kike.
Kila kona wanasikika manabii wa uongo na mitume, wengine wanajiita makuhani, manabii wakuu wamejaa. Injili imegeuka biashara, injili imegeuka ni ajira. Yesu yu karibu kuja, tuwe macho.
Tuweni macho, tuweni macho, tuweni macho, Yesu yu karibu kuja.
Baba, mama,
Dunia imeisha. Haleluya, haleluya. Nimetumwa na Mungu kuwahubirieni habari njema. Mnaopika huko majikoni, naombeni muweze kunisikiliza. Mnaweza mkaacha kupika kidogo mkanisikiliza. Hizi ni nyakati za mwisho. Watakuja wapinga Kristo, wameshakuja, ni wengi. Wapo wengi wanatumia mafuta ya upako, wapo wengi wanatumia maji na vitambaa, lakini wale wanatumia mashetani na mapepo. Nimetumwa na Mungu, mimi mtumishi wa kweli, niweze kuwaleteeni habari njema za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu. Naombeni muweze kuokoka. Hizi ni nyakati za mwisho. Acheni kuangalia miujiza iliyotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale wagonjwa, mnaweza mkasogea hapa, mtaweza kupona, mtaweza kufunguliwa. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka ya kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hakika hazitaweza kuwadhuru. Naomba muweze kusogea mahali hapa, mpokee mafuta, mpokee
Unafanya nini hapa? Eti pasta wa mchongo. Unaibia watu. Sasa sijaja kwa maneno mengi, ila nimekuja kukuonya. Uache kufuatilia mambo yetu, la sivyo nitakuua.
Sikiliza nikwambie, hata wewe mchawi, mimi sio mchungaji wa uongo. Mimi sio mchungaji kama huyo unayemfikiria wewe. Mimi nimetumwa kulihubiri neno la Mungu, kulitangaza jina la Yesu.
Nimeshakuonya. Sijaja kwa ugomvi, ila nimekuonya usije ukarudia kufuatilia mipango yetu sisi.